Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa chaneli ya Tiba Facts Online TV. Leo ni siku nyingine tena tumekutana katika darasa katika chaneli hii ya Tiba Facts Online TV, na leo bwana, tutakwenda kujifundisha dawa ya kujivua nyota ya umaskini na kupata nyota ya utajiri na mafanikio. Unaweza kuwa umeshangaa kidogo, ala, kumbe kuna nyota ya umaskini na utajiri eti? Ndiyo, ipo. Mfano wa nyota ya umaskini ipo hivi: ukianzisha biashara inaishia njiani, ukichumbia uchumba unakufa kabla hujaenda kufunga ndoa, au ukichumbiwa mchumba haji kukuoa anaahirisha. Ukilima mazao hayafiki, ima yatafika yamekauka, au utaibiwa, au utakosa kabisa, au mwaka huu mvua haipatikani kwako. Jambo lote utakalolianzisha halitokuwa na mwisho mzuri. Hiyo ni nyota ya umaskini. Nyota ya utajiri ipo hivi: jambo lolote unalolianzisha hata kama ni la kipumbavu, linaenda na linafika na linapata faida. Shughuli yote unayoifanya hata kama ni ya kijinga, matokeo unayapata mpaka unajilaumu, ningefanya pakubwa. Na mambo mengine, baraka zinakushukia, mambo yanakaa vizuri. Kila jambo unaliplani, mwaka huu nitafanya hichi au mwezi huu nifanye hivi, basi jambo inakwenda. Hii nyota ya utajiri ni wewe tu kuilinda na kuifanyia mambo yakae vizuri. Sasa tuko katika kile kitabu namba 3 cha maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Nimeona nitoe zawadi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kabla hatujamaliza mwezi huu, basi niweze kutoa darasa hili kwa niaba ya kuwasaidia ndugu zangu. Najua tunateseka sana, lakini ukiyajua mambo haya madogo madogo yanaweza kukutoa sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Kabla tujakwenda kwenye darasa, niliwahi kutoa klipu iliyozungumzia kwamba ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani katika 10 la mwisho tutatoa ofa. Sasa ofa hii itadumu kwa siku kadhaa. Ofa hii itadumu ndani ya siku kadhaa. Katika 10 la mwisho lote hili tulilolianza mpaka itakapofika siku ya Idi, ofa itakuwa inakuwepo au itakuwepo. Yani leo na kuendelea mpaka siku ambapo tunasali Idi, basi ofa ndo itakapoishia hapo. Kwa hiyo hizi ni nafasi za kipekee katika siku 10 za mwisho za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Nimeamua kutoa ofa siku nyingi hizi kwa sababu watu wengi walikuja ile ofa ya kwanza wamechelewa, wakasema shehe, ulisema utatoa mwezi wa Ramadhani lakini mbona hujatoa? Kumbe ofa ilikuwa ishaisha zamani. Kwa watu walielewa vibaya, na kuna wengine akiingia leo akiweka bando leo, basi kuweka tena ni mwezi ujao. Sasa ofa itadumu ndani ya hizi siku 8 hadi 9 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Ramadhani kuanzia sasa haitokuwa na siku zaidi ya 10. Kwa hiyo itadumu ndani ya siku 8 mpaka 9. Siku ukiona tumesali Idi, basi ofa imeisha. Au ukijua tu kesho tunasali Idi, basi ujue hiyo kesho tutakaposali tu Idi na ndio ofa imeishia hapo hapo. Kwa hiyo changamkia kupata vitabu kwa bei ya ofa. Vitabu utakavyovipata katika mfumo wa ofa hii inayotangaza ni vitabu 10. Ni vitabu 10. Ofa ya mwisho ilikuwa na vitabu 9. Sasa hii hapo utakwenda kupata vitabu 10. Kitabu cha kwanza utapata maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 1, ambacho huwa kinauzwa 7,000. Utapata kitabu cha maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 2, ambacho huwa kinauzwa shilingi 10,000. Utapata kitabu cha maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 3, ambacho huwa kinauzwa shilingi 16,000, na ndio somo letu la leo litatoka katika kitabu hicho. Utapata kitabu cha tiba mbadala kwa magonjwa ya kibiolojia, hichi huwa kinauzwa shilingi 10,000. Lakini pia utapata kitabu cha maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi ya kijini maradhi na kuondosha shida mbalimbali yakiwemo ya kijini, ya kibiolojia, ya kawaida, sawa tu. Namba 1 huwa kinauzwa 12,000, alafu kina namba 2 yake kinauzwa shilingi 15,000. Utapata kitabu cha utukufu wa majina 28 ya Barati na kazi zake, namba 1 huwa kinauzwa 15,000 hichi. Utapata kitabu kinachoitwa Maajabu au Utukufu wa Majina 28 ya Barati na kazi zake, namba 2, na chenyewe huwa kinauzwa shilingi 15,000. Utapata kitabu cha Abjadi ambacho kinauzwa shilingi 20,000, na utapata kitabu cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao kinauzwa shilingi 30,000. Jumla vitabu vyote ni 10 na thamani yake ni shilingi 150,000. Sasa nisikilize vizuri, ofa iko hivi. Hivi vitabu vyote nilivyovitaja hapo utavipata kwa shilingi 30,000 tu. Hii ni ofa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haitokuja kutokea ofa yenye bei ndogo kama hii. Ukiikosa hii, ina maana itabidi tusubiri mpaka mwakani, mwezi kama huu tena ndio utaweza ukapata ofa ya namna hii. Kwa hiyo angalia nafasi yako, uwezo wako, uweze kufanya uwezekano wa kupata vitabu hivi kwa bei pungufu kabisa ya ofa. Ofa hii itadumu ndani ya hizi siku 10 za mwisho tu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya kusali Idi, ofa inakwisha na kila kitabu kitarudi katika bei yake. Kwa hii ndio taarifa ambayo ni ya ofa, na ofa imeanza leo. Baada ya kusikia tu klipu hii, wewe ujue uko ndani ya ofa tayari. Kwa kama uga unanifuatilia zaidi na unatamani kumiliki vitabu vyangu lakini nafasi ya kuvimiliki inakuwa ndogo, labda fedha huna, basi jichange change uvimiliki. Vinginevyo ukichelewa, basi utaweza kukuta ofa hii ishaondoka na utabidi ulipie pesa nyingi kwa ajili ya vitabu hivyo. Kumbuka gharama ni 150,000 kwa vitabu vyote 10 kama utavihitaji. Sasa tuende kwenye somo. Dawa hii ni dawa ya kujivua nyota ya umaskini na kupata nyota ya utajiri na mafanikio makubwa. Hii dawa unaweza ukaichukulia kawaida sana, lakini siku utakapoitengeneza hii dawa, ukaitumia hii dawa, ndipo utakapoanza kuona maajabu yake. Ni simple sana, rahisi, vitu vya rahisi kuvipata, lakini ukiweza kuifanikisha dawa hii utashangaa mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yako. Mungu atakufungulia mambo mengi sana. Unajua kuna watu nyota zao zimeng'aa, nyota zao ni za utajiri, nyota zao ni za mafanikio, lakini maisha yao ni duni kwa sababu Mungu si kwamba yeye hajakupa, lakini watu wapo miongoni mwa watu wamekuzibia nyota yako na mafanikio yako yanakwenda kwa wengine. Kwa hiyo unajikuta unaishi maisha sio halisi ya kwako. Wewe unaweza kukutana na watu wenye maono akwambia, wewe mbona unaishi maisha duni, lakini wewe sio mtu wa hivyo. Wewe ni mtu tajiri, wewe mbona unaonekana ni mtu mwenye uwezo, lakini wewe ukijitazama huna kitu, huna lolote, huna chochote. Wengine wangeweza kusema hata huna mbele wala nyuma, lakini kumbe nyota yako imezibwa na watu, au wameifunga, au wameiiba, au wameipiga nuksi, wameififiza, wameizima, basi wewe ukabaki kwenye huo mseto unaopitia leo. Sasa dawa hii ni miongoni mwa dawa nzuri sana zinazoweza kukuvua nyota ya umaskini huo na kukupa nyota ya utajiri na mafanikio. Sisemi utajiri ule wa kumiliki mavitu makubwa makubwa, makampuni. Sawa, Mungu anaweza akafanikisha yote hayo, lakini kuondoka kwenye ile dhiki ulionayo leo kwenda kwenye maisha yenye furaha na machangamfu, kufika kwenye jambo ukilifanya, ukiandaa mpango wako unakwenda, ukianzisha jambo lako linakwenda linafika. Ili ndio tutakalozungumza. Kwa hiyo mafanikio ya mtu yatapatikana kutokana na vyanzo mbalimbali vya kipato chake, lakini ikiwa kama nyota imezibwa au imefungwa, huwezi ukapata tayo madogo. Unaona bwana? Kwa hiyo lazima uanze kufungua kwanza milango ikae vizuri, alafu ndio mambo mengine ya wini. Sasa ukifanikiwa kuitengeneza dawa hii, hakika utakuja kunishukuru. Mimi siku moja mwalimu wangu alipokuwa nifundisha dawa hii, niliona ni ya kipuuzi sana, nikamwambia vitu vyenyewe ni vidogo. Sasa kweli mwalimu, hivi vitu vinaweza vikamfanya mtu akatoka kwenye umaskini kwenda kwenye utajiri au na mafanikio? Akasema sasa kajaribu.
Kwa mara ya kwanza nilipojaribu mimi tu nilianza kuangalia mabadiliko ya ghafla ghafla. Ndani ya miezi kadhaa nilimiliki vitu vyenye thamani kubwa sana ambavyo katika maisha yangu kabla ya hapo havikuwahi kufanyika. Japo mimi ni mtu wa madua mengi, lakini nilishangaa vitu vilianza kujipa vyenyewe. Hata vile vilivyokuwa vikishindikana vikaanza kama vile kujileta. Kuna kitu unaweza kukitafuta leo ukakikosa, lakini baadaye unaanza kushangaa kinajileta chenyewe. Sasa cha kufanya, fanya yafuatayo. Tafuta gamba la nyoka aliyejivua mwenyewe. Subhanallah. Watu wanaweza wakashangaa, nyoka tena? Wale wanaoishi Dar es Salaam. Wanaoishi Dar es Salaam au wale wanaoishi miji mikubwa mikubwa ni changamoto, lakini nitakupa njia utalipata wapi hilo gamba la nyoka aliyejivua mwenyewe. Nyoka ni moja ya wadudu au wanyama wakali sana. Lakini nyoka Mungu amemjalia hekima yake, kila baada ya muda ili asizeeke anajivua gamba, anabaki kwenye ngozi laini nyororo, tena anaonekana bado yanga kabisa, anaonekana bado kijana. Ataendelea kujivua hivyo hivyo mpaka atakuja kufa yule nyoka, hatakuja kuzeeka. Ndio moja kati ya maajabu ya nyoka, hazeeki. Nyoka hazeeki. Nyoka akiona uzee unamnyemelea, anajivua lile gamba, anatembea mbele na ujana wake, uzee unabaki huko porini. Sasa nyoka akijivua gamba harudigi tena kwenye ile gamba lake. Kwa utakapofanya hii dawa, basi wewe ndo mazima unachomoka hivyo. Tena umekuwa na bahati kubwa kuliko kuisikiza clip. Yaani ndio umechomoka hivyo, hurudi tena. Kama vile nyoka ambavyo hawezi kurudi kwenye gamba lake na kujivika tena, basi wewe ndivyo utakavyokuwa umechomoka na maisha yako yataendelea kuwa mazuri. Sasa kwa wale tunaoishi Dar es Salaam au wale wenye ishi miji mikubwa, tunalipataje ile gamba la nyoka? Kwa wale wanaoishi vijijini ni rahisi kuanzisha operation ya mti kwa mti, poli kwa poli kupata hili gamba. Lakini kwa wanaoishi mjini kuna fursa moja nzuri sana. Nenda kwenye duka linauza dawa za asili. Zile za asili kabisa, acha haya masima halititi, sijui habati soda, sijui karafuu maiti, acha huko kwa maduka ya dawa za kisuni. Nenda kwenye maduka ya dawa za asili kabisa, wale wenye wanasaga miti, unakuta dawa nyekundu, nyeupe, nyeusi, kijani, hapo hapo wewe ulizia, nahitaji, je, nitaweza nikapata gamba la nyoka? Wale mabwana wanayo hawa, sababu wanajua asili yake. Ndio hapo utakapojua kumbe kuna vitu vinauzwa dukani unaona viona vya kijinga, lakini kumbe vina kazi kweli kweli ukishajua elimu yake. Kwa hiyo ukipata gamba la nyoka aliyejivua mwenyewe, usimvue mwenyewe a. Kwanza na wewe hujasiwa kumvua nyoka, wewe sijui utakuwa nao. Atakuwa shajivua mwenyewe. Kisha ukishalipata gamba la nyoka, tafuta na gamba la konokono, lile jumba la konokono, wale konokono wa nchi kavu wale ambao huwaga wanajivua linabaki lile gamba lake lile jeupe lile. Kwa wale wanaoishi vijijini wanaolimalima mashamba, kipindi cha uandaji wa mashamba unakuta yale majumba yamesha, yani yapo yapo tu. Yale ni dawa kubwa sana, na ukienda kwenye maduka ya dawa asili utayakuta yanauzwa. Tena moja inauzwa shilingi 3000. Utashangaa. Kwa wale wanaoishi mikoa ya kanda hizi za ziwa kuanzia Mwanza, Shinyanga, Tabora, Rukwa, Katavi, Kigoma, ili gamba la konokono inauzwa shilingi 3000. Ila wale wanaoishi huko mikoa ya Dar es Salaam na mikoa mingine inaweza ikazidi hapo au ikapungua, inategemea tu umelipataje pataje. Ukishalipata au ukivipata vitu hivyo viwili, kisha na usimvue konokono, usije ukamchukua konokono humo, mwache aondoke mwenyewe. Na konokono naye ni moja kati ya wadudu wa ajabu, na yeye akishajivuaga mule harudi tena, ndio akashachomoka hivyo, yani harudi tena kwenye gamba lake. Kwa hiyo hakikisha yawe yameshajivua yenyewe, na usiingize nguvu kubwa kuanza kuyavua wewe, hapana, dawa itakuwa haijakaa sawa. Kisha utayaunguza, alafu usage upate unga wake, yani hilo gamba la nyoka na gamba la konokono utaunguza upate ule usila au sembe au unga wake ule. Kisha utachukua na mwiko unaotumika kupikia ugali hapo nyumbani kwenu. Kama mnakulaga ugali Itakuwa ni vizuri. Kama hamlagi ugali, hapo ni changamoto kwa sababu mwiko hamtoweza kuupata. Kwa hiyo unachukua mwiko. Mwiko kama unavyoonekana hapo kwenye picha, sawa sawa. Huo mwiko huo unatumikaga, lakini usio kwamba umesha uasi, yaani hamuutumii, au unaotumika. Chukua mwiko, chukua karatasi, weka hapo, anza kuupalangua yale magamba gamba yake. Mwiko una siri kubwa ndugu zanguni. Moja kati ya vitu vyenye vina mvuto mkubwa sana ni mwiko. Nikupe siri ndogo. Kama mtu amekukimbia, mpenzi wako, mume wako, jirani yako, ndugu yako, unataka umrudishe. Na wewe unataka ile dawa yako iwe na nguvu ya haraka, kaichome ile dawa iko iwe juu ya mwiko. Choma dawa yako iwe juu ya mwiko uone kama atapumua kule. Mwiko utamrudisha kwa sababu mwiko ni chombo cha nyumbani. Mwiko kwa wale watu wa vijijini wanatumia hata kuwazindika wale wanyama wao wanapokuwa wamewanunua kutoka maeneo mengine. Kuna namna wanafanya wale wanyama wasiweze kuondoka, kama vile kuku, bata, njiwa, kanga na wanyama wengine wasiweze kurudi kule walikotoka. Kwa mwiko ni moja kati ya vitu ambavyo vina mvuto wa kurudisha kitu au kukifanya kitu kionekane ni bora zaidi. Kwa ule mwiko utaupalula palula yale magamba ya juu, alafu utachukua ule usila wake au usembe usembe wake ule utakaopatikana kutoka kwenye mwiko. Kisha utatafuta na dawa inaitwa mwihunge. Hiyo dawa utaipata kwenye duka la dawa za asili hapo hapo. Penye utapata makonokono na magamba ya nyoka, hapo ndipo itapatikana hiyo dawa ya mwehunge. Usiende kwenye maduka ya dawa za kisuni, hautopata hii dawa. Hii inaitwa mwehunge au kalilalila. Dawa ambayo inatumika sana kwenye mapenzi, mivuto. Mtu akikutengenezea dawa ya mapenzi kupitia hii kalilalila hii, utakuwa unamlilia kila siku huyu bwana huyu. Yaani hata akienda kazini unaweza ukahisi labda yuko na wanawake kule. Muda wote hautopata utulivu, utakuwa ni muda wa kumtumia meseji, kumpigia simu eti ndio unamlinda. Kumbe ni akili yako ishaichota na ishaimaliza, na utakuwa unamlilia kila siku. Hiyo inaitwa kalilalila au mwehunge, dawa moja ya ajabu sana yenye mvuto wa hali ya juu. Ukishapata hiyo dawa na yenyewe hiyo itakuwa ya unga, kisha utachanganya dawa zako zote hizo, yaani ule usembe wa nyoka, usembe wa gamba la konokono na usembe wa uliotoka kwenye mwiko wa kupikia ugali. Unachukua na hii kalilalila au mwehunge, unachanganya dawa zote pamoja. Kisha dawa hizo sasa utazitumia kuweka katika maji ya kuoga. Maji ya kuoga. Maji hayo yawe ya baridi, yasiyo michemsho. Maji yawe ya baridi na yaliyolala usiku mmoja. Yaliyolala usiku mmoja. Sasa kuna bwana mmoja jana tu kaniuliza swali, anasema, je, she, hii dawa unalaza dawa ndani yake ndio unaoga kesho, au yani hii unachukua maji yaliyochotwa jana, maji yamechotwa jana imelala usiku mmoja ndio utayatumia kuweka dawa yako kwa ajili ya kuoga. Sio kwamba unalaza dawa alafu ndio utaoga kesho asubuhi. Ila maji unayotakiwa kutumia ni maji yaliyolala usiku mmoja au zaidi ya usiku mmoja, ila tu yasiyo mechotwa siku hiyo hiyo. Kwa hiyo utachukua maji hayo, utatia dawa yako ndani yake ya mchanganyiko wa dawa zako hizo, kisha utakwenda kuoga kwa nia. Sasa wakati wa kuoga, kwanza unatakiwa uoge mahala pazuri, pasafi, yani pasiwe chooni ambapo mnakojoleaga au mnajisaidia haja kubwa. Hapana. Ukiona hilo eneo halipatikani, basi tafuta hata beseni, ingia chumbani mwako, ujimwagie maji hayo ukiwa ndani ya beseni lako. Alafu yale maji utakwenda kumwaga eneo lililo safi, ila isiwe jalalani. Kwa wakati wa kuoga utatia nia: ewe Mwenyezi Mungu, kwa baraka na utukufu wa mimea hii na wanyama hawa umewatia katika miujiza ya mambo mbalimbali. Kuna wengine wakijivua hawarudi tena katika majumba yao hayo au ngozi zao hizo, kama nyoka na konokono. Nahitaji na mimi kama umaskini wangu ni wa kutendwa au ni wa kusababishiwa, basi na mimi najivua nyota ya umaskini na nahitaji nyota ya mafanikio na utajiri kuanzia sasa na kuendelea. Manuizi yako yanaweza kuwa mafupi kuliko hayo niliyoyataja, lakini taja tu lile ambalo linahitaji lizungumzwe. Basi ukishatia nia yako, oga maji hayo kutwa mara moja tu.
Ila muda uwe ni mfululizo wa siku 7. Oga siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne mpaka siku ya 7. Unaoga, unaweza kuoga asubuhi au unaweza kuoga jioni. Basi baada ya hapo dozi yako itakuwa imekwisha. Sasa maajabu utakayoanza kuyaona baada ya kutumia dawa hii, ile mipango yako iliyokuwa inaishia njiani utaanza kuona kwanza inaungika. Yale mambo yako uliyokuwa ukianzisha yanaishia njiani utaanza kuona yanafika. Yale majambo yaliokuwa magumu kwako, labda ulikuwa ukitongoza wanawake hawakukubali au wanaume hawaji kukutongoza au wakija hawarudi, wakiahidi kwamba tutakuoa hawarudi tena, basi utashangaa mambo yanaanza kubadilika hapo hapo. Kwa hiyo itumieni dawa hii muweze kujifungua majambo yenu. Kuna wengine hawajui kusoma Qur'ani Kwa wale wenye hatujui kusoma Qur'ani, tumieni basi hata miti shamba. Miti na wanyama vina siri kubwa ndugu zanguni katika ulimwengu wa tiba. Miti na wanyama vina siri kubwa, usivione hivi. Kwa hiyo ni elimu tu ndio imekosekana hapo. Kwa sasa tumekujalia kukufungulia moja kati ya siri za elimu hizo. Jaribu kuzitumia na wewe utaangalia. Kumbuka kilikuwa ni kitabu kile cha maajabu ya mitishamba namba 3 katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi, ambacho tumetoa somo letu hili. Kwa hiyo unaweza ukatembelea katika kitabu hicho katika ukurasa wa 172 ukaenda kujifundisha dawa hiyo. Hichi kitabu kina miti mingi. Kuna baadhi ya miti sijai kuzigusa, lakini tutakuja kufundishana na miti mbalimbali, lakini pia kina madawa mbalimbali na tiba mbalimbali ambazo zimeelezwa katika kitabu hichi. Kumbuka ofa inaendelea ile ya kupata vitabu vyote 10 kwa shilingi 30,000 tu. Bei ya ofa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ofa hii itadumu ndani ya siku hizi zilizobaki za kumalizia mwezi wa Ramadhani, lakini baada ya kusali Idi tu ofa itakwisha. Inshallah tutakutana katika darasa lingine siku sana wakati mwingine wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani au katika miezi mingine ijayo. Inshallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.